Nimeweza kutengeneza biashara ndogo nyumbani ambayo nimemwachia mke wangu, mimi nikiwa kupambana huko.
Hapa tulipo tayari kuna vitu ambavyo tushafanya. Mfano kama majumbani huko tunaendelea kujenga, tunaendelea kutengeneza vitu tofauti na mwanzoni.
Kwamba tulikuwa tunafanya kazi kwa maeneo ambayo si rasmi. Kwa hiyo unakuta vijana wengine kidogo walikuwa wanajiingiza kwenye makundi ambayo si salama. Kwa unakuta kunakuwa na vitendo vya kiharifu vya hapa na pale, lakini vimeweza kupungua baada ya kupata hizi leseni.
Uchimbaji mdogo kweli ulikuwa na changamoto nyingi. Kwanza kuna vitalu ambavyo vilikuwa sasa vya Elizabeth. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitalu 19 viliachiwa, wamepata wachimbaji wetu na maeneo mengine yalishaachiwa. Tunasubiri taratibu tu za kuleta majedwali watu waanze kugawa viwanja vingine. Kwa PL nyingi zimeachiwa na Mheshimiwa Mavunde amefuta leseni nyingi sana za PL. Kwa hiyo zote zitabaki kwa wachimbaji wadogo na tunajua tunakokwenda ni kuzuri zaidi.
Lakini swala lingine pia limeondoa hofu katika nyoyo zetu, kwa sababu tunakuwa kabisa tunakuwa na utulivu wa nafsi, kana kwamba tunakuwa tunawekeza sehemu au tunawasaidia watu ambao wanaweza kupatikana kiurahisi zaidi kwa sababu ya maeneo hayo 19 tuliopatiwa na serikali.
Sasa hivi imekuwa rasmi, watu wanachimba eneo, ilo eneo mtu anachimba ni la kwake, ashakata kibali, ana leseni zote, kila kitu ni cha kwake yeye. Wakati kipindi cha nyuma, mfano dhahabu zinapatikana sehemu fulani, hiyo sehemu mtu aliyegundua baadaye anakuja kupigwa pini na mtu mwingine kwa sababu tu ana nguvu. Mwenye nguvu anakuja pale, anatoa toa vya kutoa, basi watu wote wanaambiwa kwamba hilo eneo ni la huyu hapa.
Na kesi moja ambayo ilikuwa inahusisha kampuni ya Bafex Tanzania Limited pamoja na serikali wakiwa wanaomba fidia kutokana na leseni zao nne ambazo zilikuwa leseni hozi zilizofutwa na kurejeshwa serikalini. Baada ya serikali kulipa fidia katika zile leseni nne, leseni moja ilitengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 Mheshimiwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde alikuja hapa kwa ajili ya kugawa leseni hizo kwa wachimbaji wadogo, ambapo kikundi kimoja cha Songwe Gold Family walipewa leseni 19, lakini wapo wachimbaji wadogo wengine kama kikundi cha Tujikomboe Mount Elizabeth Group na vikundi vingine ambao walipewa leseni. Kutolewa kwa leseni hizi kwa kiasi kikubwa imepunguza changamoto ya ukosefu wa maeneo ya uchimbaji kwa maeneo ya kuchimba kwa wachimbaji wadogo.
Takwimu nilizonazo, tuna zaidi ya vijana 12,000 ambao wameajiriwa, wengine kwenye ajira za kudumu, wengine ajira za muda mfupi katika wilaya yetu ya Songwe. Jambo hili limeleta utulivu kwenye wilaya, mzunguko wa fedha, wananchi wa wilaya ya Songwe wanapata nguvu ya kupeleka watoto shule. Lakini mbali na hayo yote, shughuli hizi zinazofanyika katika wilaya yetu, shughuli za uchimbaji, wapo kina mama wanapata fursa ya kuuza vyakula, mama ntilie, ya umeme, serikali inapata mapato kupitia TANESCO.